Habari kamili. Victoire Mulwavyo ni mimi mbele ya microphone, Rubano Mwite Cedric Vasima nafungua na habari la afya. Kwa habari la afya, manunguniko ama stress, mchoko na udhaifu huenda ndiyo munapata kila leo. Ingawa ni kweli, basi kuna fursa kwa mazingira kuwasaidia kupata pumziko na kuwarahisisha kulinda afya yenu ya ubongo na ya kimwili, kulingana na wanasayansi wa moja. Hawa waligundua kwamba mawazo mwaweza kuenda jitembeza ndani ya mazingira mbalimbali, na hiyo yaweza kuwa ya faida kwa afya yenu. Frederic Feruzi kuja na maelezo mengi.
Ndiyo, wanasayansi wanaalika watu wanaokuwa na stress, huzuni au malali ya tension kujielekeza mara kwa mara kutazama lake, pori, miti hata milima kwa dakika 30 kwa siku kwa kupumzika tu, na ile itawasaidia kwa afya yao ya mwili na ya akili. Kwenda kutazama maji, kupumzika katika pori, miti, milima na uumbaji wengine inasaidia wagonjwa wa tension kupunguza kukunywa dawa kwa kiasi ya asilimia 36, walichunguza watafiti hawa. Walichunguza pia gisi watu wanaogonjwa asme wanapunguza kunywa dawa zao kwa asilimia 26 ikiwa wanaenda kujitembeza mara kwa mara katika pori, miti au kutazama maji kwenye laki. Kwa mwisho, wanasayansi wamechunguza pia gisi kwenda likizoni mahali kunapokuwa pori na kubaki huko muda wa siku 3 inasaidia mtu kuongeza ndani ya mwili wake chembechembe zinazosaidia kwa kupiganisha ugonjwa wa kanser.
Shukran kwako Frederic Feruzi. Tukibaki katika ukurasa wa afya, ni ugonjwa unaokumba mwanamke mmoja juu ya wanawake 10 popote ulimwenguni. Endometriose katika Kifaransa inakuwa ugonjwa unaovamia viungo vya siri vya wanawake na inajionyesha kupitia kujigeuza kama vile kivimba kwa saratani ya yai za mwanamke ama cancer des ovaires. Hii siku ya ine tarehe 7 Machi ilikuwa sikukuu ulimwenguni ya fikra ajili ya ugonjwa ule. Ajili ya kujihadharisha na ugonjwa ule, wanawake wanapashwa chukua desturi ya kukula chakula shwari kama vile matunda na mboga za majani, pia kukunywa maji kwa kiasi kikubwa na hata kujizoelesha mazoezi. Ndivyo ashauri Daktari Christophe Sivanzire, mtaalamu wa ugonjwa za
Iyamba letu.
Habari kamili. Victoire Mulwavyo ni mimi mbele ya microphone, Rubano Mwite Cedric Vasima nafungua na habari la afya. Kwa habari la afya, manunguniko ama stress, mchoko na udhaifu huenda ndiyo munapata kila leo. Ingawa ni kweli, basi kuna fursa kwa mazingira kuwasaidia kupata pumziko na kuwarahisisha kulinda afya yenu ya ubongo na ya kimwili, kulingana na wanasayansi wa moja. Hawa waligundua kwamba mawazo mwaweza kuenda jitembeza ndani ya mazingira mbalimbali, na hiyo yaweza kuwa ya faida kwa afya yenu.
Iyamba letu.
Ni saa 1 dakika 18 toka katika ukurasa wa afya moja kwa moja naangazia ule wa usalama. Mauaji nyipya ya kimbari inayofanyika na M23 iliripotiwa usiku wa siku ya tatu ndani ya hospital moja hapa Kibirizi tarafani Rutshuru. Muda wa gaidi wa M23 waliwasili huko. Hawa waliwaua wagonjwa watano na kuwaumiza wengine wanane ndani ya hospital kuu ya Kibirizi katika usultani wa Bwito. Kulingana na kitengo kipya cha shirika la raia ni kwamba ndani ya jimbo ya Kivu Kaskazini inayotuarifu, wagaidi wale walipora pia maduka nyingi na manyumba za waraia wa pahali. Mbele ya ugaidi ule, kitengo hicho kipya cha shirika nyipya la raia cha sisimua zamiri za jumuiya ya kimataifa. Sikilizeni Germain Mironyi, presidenti wake.
Tunaona kwamba vitendo hivyo vimekuwa déjà crime contre l'humanité, na ndio kwa maana tunaomba communauté internationale iweze ikalaumu vitendo hivyo, iwaitishe déjà wa auteur, watu hao ambao wanaendelea kufanya mambo kama na hiyo, wajibie kwa mambo yao ambayo wanaendelea kufanya. Si unaona kwamba communauté internationale imeendelea kuwa très hypocrite, kwa maana mambo iliyotendeka ya génocide hapo Rwanda haikuwa watu wapata hawa ambao wameuawa hapa mu région, Lakini mpaka kwa leo communauté internationale haiya déclarer kwamba ni crime grave, haiya déclarer kwamba déjà ni génocide hiyo ambayo 23 kupitia Rwanda wanaotenda hapa nchini Kongo.
Na tukibaki tu tarafani Rutshuru, kwa ufupi tunakujuza mpendwa msikilizaji kwamba wanawake watatu wakiwa wakaaji wa Kiwanja waliotekwa nyara siku ya kwanza wiki hii tayari wameachwa huru, za tujulisha duru zetu. Kulingana nazo, kuna kitita cha pesa kilichotolewa kwa watekaji nyara wao kama vile fidia ili waachwe huru. Wahanga walionyanyaswa na kujeruhiwa vibaya wanakuwa wakifuata matibabu kamili ndani ya hospital za pahali. Tarafani Masisi, sanjari na hiyo, mapambano yaliendelea kwenye eneo za Mweso, Kichanga na pia kwenye eneo za Sake na Bweremana. Duru zenye kuaminika zajulisha kwamba jeshi tawala FARDC pamoja na wazalendo walifaulu kuokoa vijiji fulani vya tarafa hiyo ya Masisi kama vile Mweso baada ya kukimbiza huko adui wa M23, wakati ambapo eneo za kusini ni kijiji cha Muhongozi ndicho pia kimeokolewa nayo jeshi hii siku ya ine baada ya jeshi kuokoa kijiji cha Kituva hii siku ya tatu. Bernard Kanyama ni memba wa shirika la raia pa Masisi.
Jeshi wetu la taifa wameonyesha wamefanya kazi nzuri na adui amepoteza watu wengi na vitu vingi, lakini tunaendelea kusema kama government yetu ya Congo iendelee kusupport wajeshi ambao wenye kuwa kwenye shamba la mapambano kwa chakula, kwa vifaa, mapesa, kusudi kuendelee kufanya kazi yenye iko vizuri, yenye iko professionnel, kwa sababu kwa leo tunaanza kulia confiance, kwa sababu nao wanaanza fanya defensive, hawangoji tena adui hawachokozi.
Ni sauti lake Bernard Kanyama, katibu mtendaji wa shirika la raia tarafani Masisi.
Iyamba letu.
Inatimia saa 1 dakika 22. Niliyefunua kwenye muktasari wa habari. Mkataba wa kijeshi kati ya DRC na nchi ya Urusi iliyoamuliwa hii siku ya pili wiki hii yaendelea kufanya maoni mengi miongoni mwa raia wa Kongo. Katika majadiliano na wakaaji wa Goma hii siku ya ine, wengi wamenena kuridhishwa na mkataba ule ambao kwa mujibu wao itapandisha ngazi ya wanajeshi wa Kongo kupitia majifunzo ya kijeshi watakayoipata, ila wengine wananena kuogopa isikuje kuzaa vita ya tatu ulimwenguni. Wamoja na wengine walizungumza naye Daniel Milinganyo.
Mimi naona kama ile accord inaweza kuwa ya mzuri sana. Kungambo yetu tunaona wakati tunaishi na Baamerike banatuchanganya, lakini kama tunaweza kuwa na Russie inaweza kuwa bien puisque tutapata kwanza formation militaire, basoda batakuwa bien formés.
Wakati unajiunga ku Russie umekuwa adui wa Amerika. Wakati unajiunga ku Amerika unakuwa adui wa Russie. Sasa wakati Amerika na Russie wanakutanania mu RDC, haitakuwa RDC imekuwa uwanja wa vita? Ile ni swali kwangu yenye inanichanganya.
Ni mwi wakati yenye tuko ndani, ile accord haisaidie kitu paske yenye tuko nao besoin kwanza adui atoke mwinchi yetu, vingine na mipango vinaweza fanyika bila problème, lakini kusema batwale maaccords na adui kwa jongea mumungini hakuna tena muda. Kama ile accord yenye anaweza kamata ya inchi zitatusaidia na zitoshe adui, mezi sikuwe nchi za wakati ya kuformer na adui iko naingia ambrefe njo ile.
MONUSCO ingali huku Mukongo na njo tunaita Baamerike bali banasumbua. Angefukuza kwanza Baamerike batoke, njo Barisi bakuye. Bake ajikaze tu MONUSCO itoke juu Barisi bakuye.
Shida ambayo inayokumba jimbo la Nord Kivu siyo shida ambayo inaweza kutatuliwa na force extérieure, force militaire extérieure, lakini ni shida ambayo inaomba wa autorités wa nchi na wakaaji wakae kiti moja wazungumuze ili kutatua shida hiyo.
Na kwa kumaliza, ni visa vya usalama mdogo vyenye kutisha vilivyoorodheshwa ndani ya mji wa Goma tangu Januari hadi tarehe 29 Februari mwaka huu wa 2024. Visa hivyo ambavyo vimeorozwa nayo shirika la raia ndani ya mji wa Goma ni kama vile mauaji, wizi wa usiku, uporaji na ushambuliaji na kadhalika. Kupitia ripoti kuhusu visa hivyo iliyotangazwa hii siku ya ine, shirika la raia la Goma lachukua fursa hiyo ili kualika viongozi wa serikali kuzidisha mbinu za usalama kwa manufaa ya raia. Mario Ngavo ndiye presidenti wa shirika hilo la raia.
Watu wa Goma wamekuwa na hofu ya kuona M23 na wa envahisseur wetu wa Rwanda RDF wanakuwa karibu karibu hapa Sake na hapa Kibumba, wakikuwa wakiona namna gani kuingia hapa Goma. Ya pili, watu wa Goma wameuawa, wamelumizwa na watu wengi wamekimbia makwao, wanaishi ndani ya makambi bila msaada. Ya tatu, usalama mdogo sana hapa Goma na mabomu zenye kupigwa na wagaidi wa M23 na zenye kuangukia hapa kwenye makata. Maéquipe ya suivi ya macas de tuerie, kwa sababu watu wanauawa lakini hakuna enquête zinafanyika. Kurenforcer logistique ya bapolicier, ya bamilitaire wenye kufanya patrouille.
Iyamba letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.